Beki amesajiliwa Israel Patrick Mwenda pale Yanga. Kuna watu wanazidi kuongeza ile kauli aliyesema mwenye ya Kibwana Shomari kwamba bwana, kazini kwa Kibwana kuna kazi. Ni kweli kazini kwa Kibwana kuna kazi?
Nadhani kazini kwa kila mchezaji kunakuwa kuna kazi, kwa sababu timu inaweza ikawa na wachezaji 25 let's say, na wachezaji wanaocheza ni 11. 11 ukitoa 25 kuna wachezaji 14 ambao hawajaanza, lakini mechi moja inahusisha wachezaji 18. Kwa hiyo ukiweka 18 kwa 25 maanake kuna wachezaji 7 ambao wanakuwa hawajafanyaje, hawaja participate kwenye mchezo husika. Kwa hiyo mpira wa miguu ni mchezo wa ushindani, na ndio maana naweza kusema kwamba kwa kila mchezaji inawezekana kazini kwake kwa kuna kazi.
Tumesikia tetesi kwamba kuna uwezekano akatoka kwa mkopo.
Mpaka sasa hivi siwezi kusema kama hicho kitu kipo, kwa sababu hakuna sehemu ambapo tumezungumza kuhusiana na swala ya kwenda kwa mkopo. As far as I know ni mchezaji wa klabu ya Yanga ambaye ana mkataba mpaka 2026.
Bana, sasa hivi timu zote mbili Simba na Yanga zipo katika klabu bingwa ya Afrika, na leo hii Yanga imeanza safari ya kuelekea Kongo Kinshasa kwenda kucheza na TP Mazembe. Unaenda kuwa mchezo wa aina gani?
Nadhani utakuwa mchezo wenye ushindani na tension kiasi, kwa sababu kila mmoja anahitaji alama tatu. Kwa maana Mazembe naye anahitaji kushinda mchezo wake wa kwanza, Simba anahitaji, I mean Yanga anahitaji kuvuna alama zake za kwanza, kwa sababu mpaka sasa hivi yeye ndo timu pekee kwenye kundi lao ambaye hana alama yoyote. Kwa hiyo nadhani ushindani utakuwa ni mkubwa, isipokuwa ni mechi ambayo inaweza ikaamuliwa na ubora wa kila timu katika maeneo ambayo yanaweza yakapelekea maamuzi ya mchezo, hususan katika eneo la mwisho la uwanja, kwa maana ya kwamba eneo la ushambuliaji na ulinzi wa pande zote mbili. Nani anaweza kumfanya safu ya ulinzi ya mpinzani ifanye makosa zaidi na yakatumika vile ambavyo inapaswa kutumika.
Mimi nikikupa jukumu la wewe kuwa muhindi sasa wa kutengeneza odds katika mechi ya Yanga, odds zako unaziwekaje?
2.40 kwa Mazembe, 2.55 labda kwa Yanga.
Manake unaipa nafasi ya ushindi TP Mazembe.
Si nafasi ya ushindi pase, lakini inabaki kuwa hivyo kwa sababu wao wana home advantage. Lakini Yanga kumbuka, mara mwisho anaenda pale alishinda. Kwa hiyo na ndio maana unaona odds zenyewe pia zimekaa 2-2, maana ni kama wanashabihiana katika maeneo fulani. Kwa hiyo kinacho separate hapo labda tu unaweza ukazungumzia ile advantage ya kuwa nyumbani, lakini pia kwa hivi karibuni tumeona kwamba Yanga ndio timu ambayo inaweza kupata matokeo pia hata ugenini.
Unadhani sababu iliyopelekea mchezo wa kwanza Yanga kupoteza, ambao sasa hivi Yanga wasiirudie, sababu inaweza ikawa ni ipi?
Ni umakini, na nadhani mchezo wa kwanza ulikuwa umejawa na tension kubwa, kwa maana ndo mechi ya kwanza Yanga alikuwa anacheza mara baada ya kufanya mabadiliko yake ya eneo la benchi la ufundi, lakini pia mpinzani alikuwa anacheza naye sio mara ya kwanza anacheza naye na alishawahi kuwafunga pale. Kwa hiyo kulikuwa kama kuna mambo mawili kwa wakati mmoja. Kwanza wanawaza kushinda mchezo dhidi ya wale, cha pili mabadiliko yake katika eneo la benchi la ufundi. Kwa hiyo na tension pia ya wachezaji kwamba wataonyesha nini chini ya kocha mpya.
Hivi ni kweli Aziz Ki amepoteza ubora?
At some point unaweza ukasema hivyo, at some point unaweza ukasema hivyo kwa sababu hana impact ambayo alikuwa yuko nayo msimu uliopita. Hajaanza kuweka zile numbers kama ambazo alikuwa ameweka msimu uliopita, lakini pia performance wise ukiachana na namba, hayuko kwenye ule ubora ambao ulifanya kuwa mchezaji bora wa msimu ulioisha.
Sasa tukija katika hapo, nirudie kwanza hapo kwa Aziz Ki hapo. Unadhani ni sahihi Aziz Ki kuwekwa benchi ili arejee kwenye ubora ama aendelee kucheza, akae benchi Chama aanze ili Aziz Ki arejee kwenye ubora, au ni bora aendelee kucheza ili ajitafute kidogo kidogo?
Kuna namna mbili unajua, anaweza akawa anaendelea kucheza kama hakuna mtu ambaye anapush kucheza kwenye hiyo nafasi kutokea nje. Lakini unfortunately ni kwamba nyuma yake kuna mtu ambaye naye alishawahi kuwa mchezaji bora vile vile wa msimu, na kila muda anaopata nafasi ya kucheza anacheza vizuri, anaweka impact kwenye mchezo. Kwa hiyo na kuna namna nyingine ambayo unaweza kumuokoa mchezaji na pressure ni kumtoa, kama unamtoa kwenye moto, tunasema unamuipua kutoka pale alipo kwenye mstari wa moto, kumweka pembeni ili umwepushie pressure ambayo inajengwa na mashabiki, kwa sababu shabiki hawezi kukupa pressure mchezaji ambaye hauchezi huko nje. Shabiki anakupa pressure mchezaji ambaye unacheza lakini hauleti impact. Kwa hiyo kuna namna ambayo wao technical bench wataona ipi ambayo ni sahihi zaidi, lakini kwa maoni yangu nadhani ulikuwa ni muda wa Chama kuanza kupewa muda zaidi.
Sasa tuje katika mchezo wa Simba. Simba anacheza mchezo wake wa hapa nyumbani na Satisfaction hawa.
Unadhani unaenda kuwa mchezo mgumu wa aina gani kwa Simba?
Ugumu unakuwa kwa sababu ni mechi ya ushindani. Lakini nadhani Simba ana nafasi nzuri zaidi ya kushinda mchezo. Sfaxien bado hajashinda mchezo wote, na Simba naona kama vile anaweza kubounce back tena baada ya matokeo aliyopata kwenye mchezo uliopita dhidi ya Constantine. Na miongoni mwa timu ambazo zinaweza kutumia vizuri advantage ya nyumbani ni Simba. Kwa hiyo mimi nawapa nafasi nzuri ya kushinda huo mchezo.
Hivi ni Mavambo amepoteza ubora ama Okejepha amekuwa bora sana?
Sioni kama wanapishana. Naona tu ni nani anakuwa ameamka vizuri kwenye siku husika na mwalimu ameamua kuanza na nani kulingana na game plan yake. Lakini sioni kama kuna ubora ambao umepotea kwa Mavambo. I think tu kuna kitu ambacho labda mwalimu anakitafuta katika eneo hilo.
Mechi ya tatu mfululizo hii anakaa benchi ukilinganisha na wachezaji wengine kwenye namba zingine. Tumeona mfululizo kuna wachezaji wakicheza, Kibu tunaona anacheza, Shabalala tunaona anacheza, lakini yeye tumeona mara nyingi amekuwa anaanzia benchi, na wakati msimu unaanza mechi nyingi yeye ndo alikuwa anaanza kama chaguo la kwanza yeye.
Ni sawa kwa sababu hata huo msimu ambao unasema wakati unaanza pia Okejepha mechi nyingi alikuwa anakaa nje. Kwa sema applies kwa sasa hivi, kama naye anakaa nje ni kwa sababu Okejepha pia anacheza vizuri katika muda ambao anapewa kuanza. Lakini nikiangalia sioni kama pia anacheza vibaya uwe Mavambo katika kila muda ambao kwa anaingia. Kwa ndio maana anasema kwamba sioni kama kuna ubora ambao umepotea kwake, ila isipokuwa ni mwalimu kulingana na kile ambacho anakuwa amekiplan kuelekea kwenye mchezo husika.
Ukipewa nafasi ya kuchagua striker mmoja kwenye mechi ya inayofuata ya Simba, Leonel Ateba, Mukwala, unaanza na nani?
I think ningempa nafasi Mukwala nione ambacho anaweza kufanya. Yeah.
Kwa nini?
Kwa sababu kuna vitu ambavyo, sababu ya kwanza ni Ateba mwenyewe kustack sehemu. Sioni kama anatoa kile ambacho mwanzo kilikuwa kinakuwepo, kwa maana kwamba nyongeza ya namba. Unajua mwanzo alivyofika Ateba alikuwa na vitu ambavyo anavifanya kimsingi kama mshambuliaji ku hold up play, ana impose ile physicality yake kwa defenders, lakini pia alikuwa anachangia na namba. Tangu amefunga goli tatu ni kama kuna sehemu amesimama hivi. Na Mukwala mwanzo ulikuwa unamuona si kama anacheza vibaya, ila alikuwa anakosa namba. Kwa hiyo kuna namba ambazo kajaribu kuziweka hapa katikati. I think sasa ningejaribu kumpa yeye nafasi. Na namuona kama Mukwala ni mtu ambaye anaweza kutengeneza mikimbio mizuri zaidi ya Ateba.
Bana, mechi iliyopita hatukumuona Dickson Job. Ningekuvisha kofia ya usimamizi wa mchezaji kama tusema meneja au wakala. Dickson Job tutarajia kumuona kwenye mechi inayofuata na TP Mazembe.
Possibly kama technical bench itaruhusu, lakini pia na ripoti ya kitabibu kama itaruhusu. Lakini so far ni mtu ambaye kwa mara ya mwisho ametrain na team. Sasa siwezi kusema kama ni 100% fit, lakini nadhani ripoti ya mwisho ya daktari pamoja na technical bench wanaweza wakadecide kama wanaweza kumtumia ama la. Ila tukiuhalisia ni kwamba hayuko kwenye ile state ya injury aliyokuwa yuko nayo mwanzo, na ndio maana ameweza kufanya mazoezi ya mwisho na timu jana.
Sasa tukisimama hapo hapo kwenye kofia yako ya usimamizi wa wachezaji kama wakala, kuna beki amesajiliwa Israel Patrick Mwenda pale Yanga. Kuna watu wanazidi kuongeza ile kauli aliyesema mwenye ya Kibwana Shomari kwamba bwana, kazini kwa Kibwana kuna kazi. Ni kweli kazini kwa Kibwana kuna kazi?
Nadhani kazini kwa kila mchezaji kunakuwa kuna kazi, kwa sababu timu inaweza ikawa na wachezaji 25 let's say, na wachezaji wanaocheza ni 11. 11 ukitoa 25 kuna wachezaji 14 ambao hawajaanza, lakini mechi moja inahusisha wachezaji 18. Kwa hiyo ukiweka 18 kwa 25 maana kuna wachezaji 7 ambao wanakuwa hawajafanyaje, hawaja participate kwenye mchezo husika. Kwa hiyo mpira wa miguu ni mchezo wa ushindani, na ndio maana naweza kusema kwamba kwa kila mchezaji inawezekana kazini kwake kwa kuna kazi, lakini maisha ya mchezaji ndivyo ambavyo yalivyo.
Tumesikia tetesi kwamba kuna uwezekano akatoka kwa mkopo.
Mpaka sasa hivi siwezi kusema kama hicho kitu kipo, kwa sababu hakuna sehemu ambapo tumezungumza kuhusiana na swala ya kwenda kwa mkopo. As far as I know ni mchezaji wa klabu ya Yanga ambaye ana mkataba mpaka 2026.
Umezungumzia kuhusu swala la nafasi, ushindaniaji wa namba, mwenyewe umesema hivyo. Sasa kama mchezaji ukiangalia Kibwana Shomari ni ana umri mdogo, na akiwa hapati nafasi kwa muda mrefu ni maana yake ni tunakididimiza kipaji chake. Kama wakala hauoni ni mchezaji wako inabidi umtafutie malisho mengine ili kulinda kipaji chake na nafasi yake ya national team pia.
Mimi kwanza sio muumini wa kuzawadiwa namba, mimi ni muumini wa kushindania namba. Na hicho kitu nimeshakieleza pia kwa wachezaji wangu. Kama mimi naona una possibility ya wewe kucheza, na nadhani wewe mwenyewe pia inapaswa ubelieve in yourself kama inawezekana. Wakati Kibwana Shomari anaenda Yanga, alikuwa anaondoka pale Juma Abdul.
Na kila mmoja akuamini kama Kibwana anaweza akaziba nafasi ya Juma Abdul. Juma Abdul kwa heshima kabisa alishawahi kuwa mpaka mchezaji bora wa msimu wa ligi kuu ya Tanzania bara. Na ni moja kati ya fullbacks bora ambao wamewahi kutokea. Lakini wakati ule Kibwana hakuna mtu ambaye alikuwa na trust kama anaweza akafanya. Na akafanya hivyo kwa misimu mitatu nyuma kabla ya msimu wa jana, na huu hapa Kibwana alikuwa ni regular Yanga. Ameshindania namba na mabeki ambao ni bora kama kina Juma Shaban, na baadaye akaenda akahama mpaka fullback ya kushoto na akacheza vizuri. Kacheza mpaka finali za CAF. Kwa hiyo niko na trust kubwa kwake, na yeye mwenyewe pia anajua kwamba ana trust his own abilities. Kwa hiyo kama club inaongeza mtu katika maeneo haya, basi ni kwa sababu ya kuweka ushindani ambao wenye afya kwa taasisi. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu hatuko kwenye nafasi ya kukimbia ushindani, kwa sababu tunafahamu mpira wa miguu ni mchezo wa ushindani. Kwa hiyo we are up to the challenge.
Baba, mimi nikushukuru George.
Shukrani sana.